Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما، أو كما قال الله سبحانه وتعالى. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayyi'at, wala hakuna tauba kwa wale ambao wanatenda madhambi usiku na mchana. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahadahumul maut, mpaka pale anapofikiwa mmoja wao na umauti, qala, hapo ndo anasema inni tubtu alana, hakika mimi natubia hivi sasa. Yani kwenye ujana wake ashafanya madhambi we, ashafika ule muda wa kufa na ashayakinisha kwamba mimi siponi hapa, mimi nakwenda tu. Pale ndio anasema natubia mimi, sirudii tena. Ashajijua kwamba harudi kweli katika uzima, pengine ana maradhi yamempiga sasa, au ajali mbaya sana imemtokezea, akayakinisha kabisa kwamba hapa sirudi tena. Eti hapo ndo aje aseme mimi natubia makosa yangu niliyoyafanya. Mwenyezi Mungu anasema sitaki toba hii. Kwa nini usitubie ulipokuwa mzima? Pale ulipokuwa mzima ungelitubia, ndiyo toba ingelikuwa ya sawasawa, kwa sababu mtu akishakuwa mzima ana uwezo leo kutubia, kesho kurudia tena katika madhambi. Pale sasa ndo ukaizuia nafsi, ukaiambia nafsi, mimi nishatubia, siendi tena huko. Uko mzima na nguvu zako, eti upo kitandani, ushafanya vya kufanya huko, dakika hizi eti ndo nasema natubia. Anasema Allah sitaki. Kama taba Firaun, kama alivyotubia Firaun, amefanya vya kufanya, ushafika muda anazamishwa katika bahari, hapo ndo akasema amantu billadhi amanat bihi banu Israil, na mimi Firaun nimemwamini yule Mungu waliomwamini wana wa Israeli, wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Qal Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, hivi unatubia hivi sasa wewe Firauni, wewe hivi sasa ndo adui wa Mungu yupo wewe. Wa qad asaita qablu, na huko nyuma ulikwisha asi, wa kunta minal mufsidin, na wewe ulikuwa ni katika watu wenye kufanya ufisadi. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo hapa tutauokoa mwili wako, watu wote watazama hapa, wewe kiwiliwili chako hakizami, tutakileta juu, kitaelea, watu watakiokota kiwiliwili chako wewe. Litakuna liman khalfaka aya, ili wewe uwe kwa wale waliokuja watakaokuja baada yako ni alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwamba wewe umejiita Mungu miaka yote hiyo, leo hii ushakufa hapa. Hakadha sunnatullah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, walal ladhina yamutuna wa hum kuffar, wala wale ambao watakufa wakiwa si Waislamu hawana tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili mtu asamehewe Atubie kabla ya kufikwa na umauti, ndio atubie pale. Na kama alikuwa si Muislamu, asilimu kabla ya kufikwa na umauti. Akishakufikwa na umauti tayari milango ya kheri imefungwa kwake. Walihadha qala alqail, ndio maana mmoja katika wasemaji akasema, laisa man mata fastaraha bimayitin, hakuwa mtu ambaye amekufa halafu baada ya kufa akaenda kustarehe, huyo si maiti. Maiti ni nani? Innamal mayitu maitul ahya, hakika si vinginevyo maiti ni yule maiti mfu. Maiti mfu, akaulizwa maiti mfu maana yake nini? Wama maitul ahya? Qala alladhi la yu'arrifu al-ma'rufa biqalbihi au la ya'rifu al-ma'rufa biqalbihi wa la yunkiru al-munkara biqalbihi, ni yule mtu ambaye anakwenda anazunguka duniani haukiri wema kwa moyo wake, hakiri jambo jema kwa moyo wake, wala hakemei uovu kwa moyo wake. Anaenda anafanya madhambi, moyo haumwambii baba hujui kama kuna siku utakufa we. Moyo haumwambii. Huyu ndiyo maiti, hata kama anatembea akiwa hai, kwa sababu atakapokufa huyu mauti yakamdiriki kabla ya kufanya tauba kwa hayo mambo yake, moyo wake haukiri ukarudi nyuma kwamba anayoyafanya ni maasi. Huyu ndo maiti, sio yule ambaye atakufa halafu baada ya kufa akaenda kustarehe. Unamhitaji maiti yule? Wewe ushayajua yako, yeye ashayajua yake, ashakufa, ashastarehe, Mwenyezi Mungu amempokea vizuri. Ehe, wewe na mimi hatukuyajua yetu bado. Basi mimi na wewe ikiwa bado yetu hatukuyajua, halafu mioyo yetu haikiri makosa yetu tukarekebisha, wala mioyo yetu haihimizi kutenda matendo mema, mimi na wewe ndiyo maiti. Hali ya kuwa tuko hai bado tunatembea, lakini mimi na wewe hasa ndio maiti wa kuonewa huruma. Yani yule aliyekufa yule ndio atuonee huruma. Ya akhi, hawa bado mpaka sasa hivi hawajatubia hawa. Salala, yule sio sisi tumuonee huruma maskini, wewe amekufa, amekufa ashakwenda kustarehe. Huo ndio hakika wa mambo. Na uzito wa mambo ni kwamba sheria yetu imeharamisha kuwatakia kheri watu wote ambao wataondoka duniani hawajawahi kutamka shahada mbili. Huu ndio uzito wa mambo ulivyo. Huu ndio uzito wa mambo ulivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka fursa kubwa kwa watu duniani, waitumie vizuri sana. Wasipoitumia fursa hii wakaondoka duniani, bas milango imefungwa. Watahrumu salatu walistighfaru watarahumu ala alkafiri walmunafiqin, ala alkuffari walmunafiqin. Ni haram, ni haram. Maana yake ukifanya unapata dhambi. Ni haram kumswalia au kumwombea msamaha au kumwombea rehema, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nani? Kafir ambaye atakufa kutamka shahada ni haram, au munafiq. Lakini munafiq kwa zama zetu kumjua kwamba huyu ni munafiki, hiyo ni kesi ngumu. Ama zamani ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anashushiwa aya na anashushiwa wahi, fulani na fulani na fulani, hili ni grupu la wanafiki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia sahaba wake anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyu ndo alikuwa sahibu sirri nabii sallallahu alaihi wasallam, akihifadhi siri za Mtume. Akimwita Hudhaifa, akimwambia Hudhaifa, njoo andika jina la mtu fulani, shaambiwa huyu ni mnafiki vile vile. Hudhaifa andika. Hudhaifa peke yake katika masahaba ana orodha ya watu wanafiki, kwa awajua vizuri sana, huyu mnafiki, huyu mnafiki, huyu mnafiki, huyu mnafiki, baada ya kuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ikawa Anamfuata Hudhaifa ibn al-Yaman baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamfuata, anamwambia Hudhaifa, nakuomba hebu niambie jina langu limo katika majina aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hudhaifa anamwambia siwezi kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amenipa hii kwa ni siri. Wala astati' wama ana bikashif sir nabii sallallahu alaihi wasallam, na siwezi mimi kuikashif siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia nani sahaba Umar ibn al-Khattab ni katika masahaba washabashiri wa pepo akiwa duniani, ana wasiwasi, sijui jina langu limo au halimo, sijui mimi mnafik au mimi si mnafik. Mwisho wa siku Hudhaifa akamwambia, sikiza Umar, mimi siwezi kukwambia kama wewe umo au humo, lakini hivi hutosheki kuwa wewe ni katika watu waliobashiriwa pepo duniani? Haikutoshi hiyo kujijua kwamba wewe umo au humo? Kidogo hilo neno likamtuliza nafsi yake, lakini hali ni nzito. Sasa wanafiki hawa haifai kuwasalia, wala mtu akifa si Muislamu haifai kumsalia, wala kusema Mwenyezi Mungu amrehemu, haifai, ni haramu. Kwa nini? Liqaulihi tabaraka wa taala, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, sema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala usimswalie yoyote katika wao aliyekufa, wala taqum ala qabrihi, wala usisimame juu ya kabri yake. Wanafiki ni watu wabaya sana, wenye kudhuru Uislamu. Yani mnafiki aweza kuwa na sisi hapa msikitini hapo, kwa muona kama ndiye hatoki katika safu ya kwanza ya pili nyuma ya imam, kumbe jitu limekuja kuchunguza kuvuta mambo ya watu, kisha baadaye likapeleke huko lijilidhuru watu. Akija huku kwetu sisi anakuja na sura nzuri, ile sura yake yatufanya sisi twazungumza naye, twajiachia, twajiamini, twazungumza tu kila kitu. Kumbe kule kuzungumza kwetu kila kitu ndio anakwenda kutudhuru. Mnafiki ni mbaya sana. Kheri umjue huyu si Muislam, haingii kamwe kwenye msikiti. Kwa hivyo mazungumzo yako yatakuwa na mpaka, yatakuwa na limit kwenye kuzungumza na mtu kama huyo. Kuliko mnafiki ni mbaya sana. Basi Allah akamwambia Mtume sallam, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, usimsalie yoyote katika wao, wala taqum ala qabrihi, wala usisimame juu ya kabri yake. Innahum kafaru billahi wa rasulih, hakika hawa wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wamatu wa hum fasiqun, na wamekufa hali ya kuwa ni mafasiq, waovu. Kadhalika imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, bwana mmoja ambaye ni Ali bin Abi Talib asema, sami'tu rajulan yastaghfiru li abawayhi wa huma mushrikani, nilikuwa nimemsikia mtu anawaombea msamaha wazazi wake wawili. Ya Rabbi, wasamehe babangu na mamangu, wasamehe, wasamehe. Aomba msamaha kuwaombea wazazi wake wawili. Asema nilipomsikia anaomba msamaha ule kuwaombea wazazi wake, na ninajua kwamba wazazi wake wamekufa washirikina. Fakultu, asema mimi nikasema kumwambia, tastaghfiru li abawaika wa huma mushrikani, hivi unawaombea msamaha wazazi wako wawili hali ya kuwa wao ni washirikina, wamekufa si Waislamu, mbona unafanya hivyo wewe? Faqala, akasema yule bwana kujitetea, alaysa qad istaghfara Ibrahimu li abihi wa huwa mushrik, kwani Nabii Ibrahim si alimuombea msamaha babake, na babake alikuwa mshirikina? Babake Nabii Ibrahimu alikuwa ni muovu, tena wanasema wenye historia alikuwa ndio mtengenezaji masanamu bora katika mji wao, yani masanamu yake yeye ndio high quality, mazuri, baba yake Nabii Ibrahim. Mpaka kuna siku alimwambia, araghibun anta ala alihati ya Ibrahim la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Amwambia Nabii Ibrahim, hivi wewe unachukia miungu yangu mimi, yani masanamu? Kama hutokoma hutojizuia na maneno yako haya, la arjumannaka, nitakupiga mawe, wahjurni maliya, niondokee mimi. Sasa Nabii Ibrahim Alikuwa akimwombea msamaha siku za mwanzo babake kabla ya Mwenyezi Mungu kumkataza. Allah anasema katika Qur'ani, wama kana istighfaru Ibrahima liabihi, na wala haikuwa ile Ibrahim kumwombea msamaha babake illa an maw'idatin wa'adaha iyyah, isipokuwa ilikuwa ni ahadi aliyomwahidi. Alikuwa shamwahidi, la astaghfiru laka rabbi, mimi nitakuombea msamaha, au saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Kwa hivyo ilikuwa ni ahadi anaitekeleza. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, lakini baadaye ilipomdhihirikia kwamba huyu baba yangu ni adui wa Allah, ni mshirikina kisawasawa, tabarraa minhu, alijitenga naye. Hivyo ndivyo alivyokuwa Ibrahim. Sasa huyu sahaba ajitetea kupitia Nabii Ibrahim. Mbona Nabii Ibrahim alimwombea msamaha baba yake na alikuwa mshirikina? Asema fadhakartu dhalika lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi nikenda nikamwambia mtume hivyo. Sayyidina Ali akaenda kumwambia mtume, ya Rasulullah, huku kuna mtu umemkuta kaka kitako anasema ya Rabbi wasamehe wazee wangu, ya Rabbi warehemu, yani anawaombea hivyo, na wazazi wake washirikina. Nilipomwambia akanjibu hivi, haya mambo vipi? Qala, hapo ndipo Allah akasema hivi, yani fanazalat, ikashuka aya ya Qur'ani inasema hivi, ma kana linnabii, haifai haiwezekani kwa mtume wa Mungu, walladhina amanu, na wale ambao wameamini, mtume na waumini wake, haiwezekani kwao an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni jamaa zao wa karibu. Kwa sababu baba yake Mtume sallam na mama yake Mtume sallam wote wamekufa si Waislamu. Mtume wetu baba yake na mama yake wamekufa si Waislamu. Sasa haifai kwake wala kwetu sisi vile vile kuwaombea msamaha washirikina hata kama watakuwa ni jamaa zetu wa karibu. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kusha kuwabainikia kwamba hao wazazi wao ni watu wa motoni. Yani akifa mtu si Muislamu, usimtarajie kheri. Wainua mikono sema haya imekwisha, kwa sababu Allah amesema hasamehe, hasamehe, hasamehe mtu akifa hajatamka shahada mbili. Bora mtu atamke shahada hizo mbili halafu awe mlevi kisawa sawa, atakwenda motoni, ataadhibiwa kwa kiasi cha ulevi wake, lakini iko siku atatolewa motoni, ataingizwa peponi kwa shahada zake mbili hizo, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kitu kimoja kizito sana, mtu akifa hajamshirikisha Mungu ni kitu kimoja cha thamani sana. Uislamu ni thamani sana. Ndio maana ikaja aya inasema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, iko siku watatamani waliokufuru lau na wao wangelikuwa Waislamu tu. Siku watakapoona Waislamu wanatolewa motoni wanaingizwa peponi, sema ah, kumbe Uislamu unawasaidia watu hivi, baada ya kuadhibiwa kwa miaka yote. Iko siku wanatoka wale wanakwenda peponi, watatamani. Uislamu ni neema kubwa, uhifadhi vizuri na ujitahidi utubie madhambi yako kabla haja kukuta mauti, ni kheri kubwa. Basi Allah akasema haifai kuombea msamaha baada ya kusha kutubainikia kwamba hawa ni watu wa motoni. Kisha hapo ndo akasema wama kana istighfaru Ibrahima, wala haikuwa ile istighfar ya Nabii Ibrahim liabihi, kwa baba yake, illa an maw'idatin wa'adaha iyah, isipokuwa ilikuwa ni ahadi aliyokwisha kumwahidi. Falamma tabayyana lahu, lakini baadaye ilipombainikia annahu aduwwun lillah, kwamba huyu babake ni adui wa Mungu, tabarraa minhu, alijitenga naye. Inna Ibrahima la awahun halim. Hii ni hali inayotisha, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi kutokana na kufr, kwa sababu bado tuko hai, hatuwezi kujisalimisha nafsi zetu kwamba haiwezekani tukafa tukiwa si Waislamu. La, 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 usiseme hicho kitu. Nafsi za wanadamu zinageuka. Yawezekana mtu akampenda mwanamke akamwambia mimi huwezi kunioa mpaka ubadilishe dini.
Akabadilisha dini ili amuoe mwanamke. Au mwanamke amempenda mwanamme akamwambia mimi siwezi kukuoa mpaka ubadilishe dini. Yani iko hivyo, mwanamme akabadilisha dini kwa ajili ya mwanamke, au mwanamke wa Kiislamu akabadilisha dini kwa ajili ya mwanamme asiyekuwa Muislamu, yakaenda, au kwa sababu ya pesa, au kwa sababu ya hivi, au kwa sababu ya vile. Na fitna ziko nyingi duniani. Muhimu ni kumwomba Allah salama, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na kuhakikisha kwamba hufi isipokuwa unakufa umo ndani ya Uislamu uliokuwa salama. Almuhim, wanaktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Alhamdulillahi rabbil alamin.